Mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete ndugu Suleiman Juma Pandu akishirikiana na viongozi mbalimbali pamoja na watendaji wa Baraza la Mji Wete katika suala zima la usafi, amesema kuwa suala la usafi linaendelea vizuri na amewataka watendaji wake kuweza kushirikiana na wananchi ili kudumisha usafi katika mji wa Wete.
Zoezi hili limeshirikisha, tulikuwa naye asubuhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wafanyakazi wa Baraza la Mji Wete, waheshimiwa madiwani, lakini Mheshimiwa Sheha wa wadi husika. Bahati nzuri tulikuwa leo asubuhi tumeamkia na karo lile ambalo limejaa pale ambalo lilikuwa limelalamikiwa na wananchi, lakini tulikuwa tunafanya testing ya gari yetu na zoezi limeenda vizuri. Lakini tukiwa sambamba na hilo, collection point yetu ambayo kwamba leo tumeifanyia usafi nayo mapema sana, pamoja na kushiriki zoezi zima ambapo leo tulipita asubuhi kwenye migahawa yote kwa ujumla, kuwataka wafanyakazi, kuwaagiza waendelee kuvaa uniform zao, waendelee kufanya mazingira ya usafi. Pongeza zoezi la usafi leo limeenda vizuri, ili kuonyesha kwamba tunahitaji mji wetu kuwa safi na wananchi wetu kuwa na afya ambayo ni nzuri sana.
Naye msaidizi mkurugenzi huduma za jamii Baraza la Mji Wete ndugu Omar Fumsheha amesema kuwa usafi ni jukumu la kila mtu, hivyo ni lazima kufanya usafi ili kuweka mji katika mazingira yaliyo bora.
Usafi ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwa hiyo sote tunalazimika kwa sisi wafanyakazi wa baraza kufanya usafi, lakini vile vile na wananchi wenyewe manake wanalazimika kufanya usafi katika maeneo yao. Haya sisi ni maeneo yetu ambayo tunapaswa kama baraza la mji kuwafanyia usafi, lakini kuna yale mengine ambayo ya watu wenyewe katika maeneo yao ya makazi, basi nao pia wanalazimika kuyafanyia usafi katika nchi yetu. Tuhakikishe kwamba miji yetu yote iko katika hali ya usafi. Kwa hiyo watendaji kama watendaji, manake lazima na wao wakubali hii hali, na ndio maana tukaweka kwamba katika mwezi lazima tupate siku mbili tuhakikishe kwamba tunasafisha mazingira yetu.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Jadida ndugu Ali Hamis Hamadi amesema kuwa zoezi hili ni zoezi endelevu na amewaomba wananchi kushirikiana na viongozi wao ili kufanya zoezi hilo kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
Leo tumeshughulika katika usafi wa mazingira katika maeneo yetu, na kweli wananchi wameitikia wito wa serikali kufanya usafi wa mazingira. Tutaendelea na hili litakuwa ni zoezi endelevu. Tunawaomba wananchi washirikiane na sisi tufanye zoezi hilo kila siku ya mwisho wa mwezi wa siku ya Jumamosi kufanya usafi.
Nao watendaji wa Baraza la Mji Wete wamesema kuwa suala la usafi ni muhimu kitaifa, hivyo wanatakiwa kufanya usafi ili kuweka mji katika mazingira yaliyo safi.
Swali la usafi ni swali ambalo ni swali muhimu kitaifa, kwa sababu mambo yote hapa sisi tunafanya, tunatakiwa tuweke mazingira yetu safi ili mji wetu uweze kupendeza. Bila usafi tutakuwa na milipuko mingi ya maradhi ikiwemo kama malaria, kipindupindu, kuharisha na kadhalika. Baraza tumejipanga kwa sababu kama unavyoona leo ni siku ya mapumziko, lakini sote tumetakiwa watendaji wa ofisi kuja kushirikiana na wananchi ili kuendeleza swali zima la usafi katika mji wetu wa Wete. Wito wangu ni kuwa wananchi waunge mkono serikali kuhakikisha kuwa wanasafisha mazingira yao ili miji yetu iweze kupendeza na kuepuka maradhi mbalimbali yanaweza kujitokeza katika mji wetu wa Wete.
Leo tumedhamiria kufanya usafi kwa sababu usafi sasa hivi tumeweka kipaumbele kama rais wetu wa nchi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anavyohimiza jinsi gani watu wafanye usafi. Sasa hivi baraza kama baraza tumejipanga kuhusu usafi, mazingira yote yanatakiwa yawe safi. Hivyo watendaji wote, leo ni siku ya Jumamosi, lakini tumekuja hapa watendaji wa baraza la mji ili kuona kwamba tunafanya usafi, mji wetu uwe safi.
Nikiripoti kutoka Baraza la Mji Wete ni mimi Kulthum Mwalimu Hamadi.